Jana wakati tuko uwanja wa Taifa pale, amenipigia simu Rulani Mokwena, ananiambia, "Doctor, nimekuona uko uwanjani na mechi nimeiona. Ni mechi nzuri, lakini nimefurahi namna ambavyo hawa wapinzani wameweza kuwa destroy hawa Azam na ni Yanga, na nimefurahi wamenionyesha udhaifu wao mwingine ambao mimi binafsi nilikuwa siujui." Jana amenitumia message Rulani Mokwena ambaye niko hata mimi duniani makocha wakubwa siwasiliana naye.
Unawasiliana naye?
Mimi ni mtu wa mpira, amekuwa kuambia hapa mchumi hapa. Mimi ni doctor, ni doctor wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira brother. Mimi nawasiliana mpaka na Sir Alex Ferguson. Tashinda kuwasiliana na Rulani Mokwena. Bro, mimi mtu mwingine kaka.
Mokwena amekuambiaje jana?
Yaani mimi nawasiliana Dr. Patrick Motsepe, nawasiliana na Sir Alex Ferguson, nawasiliana na Pep Guardiola wa Man City, nawasiliana na Gianni Infantino. Unaelewa rais wa FIFA.
Rais wa FIFA.
Nitashinda kuwasiliana na Rulani Mokwena?
Dr. Mohamed.
Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Poa.
I'm good, sinaona natabasamu, meno yote 32 yako nje.
Eh?
Meno yote 32 naona yako nje na namshukuru Mungu, I'm happy na leo kwa ushindi ambao Yanga kwa ushindi ambao Azam kashinda jana, hata somo yangu leo imekuwa kidogo nzuri, yani sio somo kali kihivyo. Kwa binafsi najisikia faraja ndani ya moyo, na jana sikulala, nimelala alfajiri kabisa mida ya saa 12 ndiko ambako nilipata usingizi. Nimelala masaa kama 4, nikaamka saa 4 nikaelekea job kutimiza majukumu, then nimerejea. I'm good, naendelea vizuri na bado naendelea kuenjoy. Na kabla ya mchezo jana, nadhani uliona kuna official Mohamed_TZ namna ambavyo niliwapostia pale Instagram kwamba clip hii ya kucheza kile kigoma cha wanasema talabu ya pwani ile Zanzibari, nitakuwa na kiposti, nitakiposti baada ya mchezo kutamatika, kwa sababu nilikuwa najua kinachoenda kutokea ndani ya dakika 90, namna ambavyo Azam walikuwa bora, Azam walikuwa bora dhidi ya Yanga, hasa kuna maeneo yote matatu. Ukizungumzia eneo la defense, maana yake back four, namna ambavyo walikuwa wanazuia vizuri na wanajaribu kupanga safu yao ya ulinzi vyema wakiongozwa na Mustafa, goalkeeper bora kabisa. Then nazungumzia safu ya kiungo ikihudumiwa na Adolfu pamoja na Yahaya Zaidi Omari, mtoto wa Magomeni huyu, Mswahili mwenzangu, mla vitumbua mwenzangu. Kwa hiyo na eneo la mbele, maana yake kuna eneo la attacking, maana yake nazungumzia one third ya uwanja, eneo la ushambuliaji ambako Faila Sufi, Jibril Sila pamoja na Kipre JR Junior walifanya vibaya sana defense lineup ya Yanga na kuitawala wanavyotaka. Yaani jana kuna mtu mmoja alipewa jina la ubatizo Hali Magwaya. Nilikuwa namuona ni Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwa anaitwa Hali Magwaya. Kwa namna ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto alilazimishwa kujitengenezea pressure kwenye eneo lake la kazi alikuwa anahudumu, kitu ambacho kiliwapa faida Jibril Sila pamoja na Kipre JR Moutinho, Ajeloben Babu, unazungumzia Ryan Giggs Junior, unaelewa zuri. Kwa hiyo binafsi tulienjoy namna ambavyo walikuwa wanacheza, deep play, mode of playing, good approach ya mwalimu kocha Dabo, namna ambavyo aliweza kuandaa vyema hasa wachezaji ambao walikwenda kuwa distract au kuwa destroy hawa drivers wa Young African.
Kabla ya mchezo wa jana Yanga ilionekana ni kama timu bora kwenye ligi kuu ya NBC, Dr. Muhammad, lakini bado ukawa na imani ya kwamba anaenda kupoteza mchezo mbele ya kikosi cha Young Africans, mbele ya kikosi cha Azam FC. Imani yako ulitoa wapi ukizingatia na matokeo ambayo yamekuwa akiyapata Yanga mfululizo?
Imani ni kubwa. Kwanza ni mimi nimecheza na Azam, ndio timu kubwa ambayo nimecheza na Azam ligi kuu kwanza. Nimecheza na Azam kule Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo ulikuwa very intense game, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kimbinu, nguvu na maarifa makubwa, na ukaona jinsi ambavyo game iliisha kwa equalization ya 1-1. Unaelewa, nilikuwa mchezo mgumu sana. Sasa nikaona kwa ubora wa kikosi ambacho ninacho mimi Simba Sports Club, namna ambavyo Azam leo wamekuja wamekuwa bora hasa kwenye kufanya good approach dhidi yangu mimi kwa place washambuliaji wangu. Maana yake unazungumzia Michael Fred Koban ambaye alitoka na Paul Jobe ambaye aliingia kipindi cha pili, then kumplace Aidoti Bazokiza, kumplace Clatous Cleta Chota Chama. Tumeshindwa kupata matokeo mazuri dhidi ya hawa watu. Binafsi utakuwa kuna kitu ambacho anacho leo mechi ya Yanga na Azam, kuna mkubwa atadhahirika hapa. Nikawa na imani kubwa kwamba leo kwa ubora ambao wanao Azam kwa mbele ya Yanga,
Unadhani Azam wakati anaingia jana kwenye mechi ya Yanga kichwani Mentality yake ipi ilikuwa ni ngumu kucheza na Simba, kucheza na Simba au Yanga?
Yes, mentality ilikuwa ni kubwa sana wakati anakwenda kucheza na Yanga, kwa sababu unapokuwa na winning mentality kuanzia kwenye brain. Unajua mentality, maisha yanaanzia kwenye brain, unaanza kufikiria positivity. Ukiwa na positive attitude kwenye brain, kinachobakia ni transformation, maana una translate ile mentality kuja kwenye real practice. Kwa hiyo kocha Dabo alichofanikiwa ni kuiandaa saikolojia ya wachezaji wa Azam, kuandaa namna ambavyo wanaweza kuwini Yanga. Yanga ubora wake ameusoma nje ya uwanja, akaona okay, ubora wa Yanga kwa maeneo 1 2 3. Nyinyi sasa wachezaji wangu mkafanya nini uwanjani? Mkafanya 1 2 3 4. Hawa Yanga wategemea watu gani kwa ajili ya kuwapa mafanikio? Ukiwashika kina nani uwanjani Yanga unaweza kufanikiwa. Ukimshika Ki Stephane Aziz, ukimshika Pacome Zouzoua ambao most of them ndo drivers wa Yanga Africa, ni kuna eneo la katikati au eneo la pambano pembezoni mwa uwanja. Ukiwakamata watu hawa basi Yanga utakuwa umeweza kuiwin. Ndio kocha Dabo alichofanikiwa hapo. Kwenye room, manake dressing room, alichokuwa akizungumza ni kutoka kumruhusu Pacome asichezee mpira, manake ile mpaka bleach. Alichokuwa akizungumza Ki Stephane Aziz asitawale mpira, asiwe katika free zone, maana asicheze mpira ambao yeye ameuzoea. Ndicho ambacho chofanikiwa. Na kama uligundua kitu, Lusajo Mwaikenda alikuwa ndo kazi yake kubwa kumtibulia mipango nani? Pacome Zouzoua asikae na mpira mguuni. Ina maana ukimruhusu Pacome Zouzoua acheze mpira ule ambao yeye anaujua, anaweza kuazimu, kwa sababu anakuja anakuja anakuja, kisha anaangalia front, anapiga front pass na anaangalia space, wakati huo ana drive mpira kuelekea kwenye eneo lako, inakuwa ni hatari. Anakuwa na option zaidi ya mbili au tatu za kupeleka mpira, aidha ingie yeye au apige wide kushoto au aingize kwenye upande wa kulia ambako ni very threatening. Upande wa kulia alikuwa anahudumu Clement Mzize, upande wa kushoto alikuwa Max Nzengeli Mpia au Stefan alikuwa anafanya alternation kwenda kule. Kwa hiyo Pacome akishika mpira anakuwa na option tatu, apige kulia, apige kushoto au yeye mwenyewe apite katikati kama Yesu kwenda kuiharibu ngome ya Azam. Sasa hicho kitu ndicho ambacho alifanikiwa Yusufu Dabo kukizuia kisije kikatokea, na wao nimpe credit mwalimu aliweza kufanikiwa kwa kuweza kuzuia mpango kazi huo wa Yanga na hatimaye kuweza kuwa distract vibaya kabisa na kuharibu shepu yao ya ushambuliaji na shepu yao ya nini ya ukabaji. Kwa hiyo akawa ameingia kwenye mfumo wa Yusufu Dabo, Yusufu Dabo akawa ajipigia tu kama ngoma ya jioni. Kwa hiyo binafsi nimshukuru Yusufu Dabo kwa good approach ya mchezo, lakini ukimwangalia mipira ambayo amegusa Yusufu, amegusa Pacome Zouzoua kwenye eneo la 14 zone, maana yake eneo ambalo ni hatari kwenye 14 zone, amegusa mipira 6 tu peke yake. Maana ni takwimu mbovu ambayo hajawahi kuipata.
Lakini hakucheza muda mrefu.
Ndiyo mipira 6 kwa muda ambao amecheza, lakini ukiangalia
Hata kipindi kimoja kumaliza.
zile receiving balls, maana yake receiving balls anapokea mpira kutoka kwa nani? Anapokea mpira mara 8, lakini drivers kwenye eneo la 14 zone, maana yake kwenye ile square box ya Azam ameshika mpira mara 6 peke yake. Maana yake ni takwimu mbovu kuwahi kutokea kwenye michezo mitano ya nyuma kwa mtu kama Pacome ambaye watu wamemzoea ndio key success wa Yanga Africa. Unanielewa? Hapo ndipo Yanga alipoanza kufeli. Baadaye akazidiwa, tunasema ngedere katema bungo, akaomba kutoka nje baada ya hali kuwa mbaya kwake.
Watu wanaamini labda walimtengenezea mpango kazi Pacome akaumie.
No, ni mpira alizidiwa mfumo. Ukiangalia namna ambavyo Lusajo Mwaikenda ambavyo alikuwa anafanya ile kitamu tunasema ni man to man marking, unaelewa, zone marking au box to box marking kwenye eneo lake ambalo alikuwa anacheza. Unajua mchezaji kama Pacome umkabe nyuma mpira, unamkaba mbele yake, kwa sababu Yesu anakuface wewe. Mabeki wengi wanamkaba nyuma mpira ambaye anakuwa yuko mbele. Ni ngumu kumkamata, rahisi kumfanyia mafaulo, lakini unamkaba mbele yako, yani yeye ndo anakukaba wewe, maana yake unamprotect yeye, unamzuia yeye. Kwa hiyo ukiangalia ya zaidi ambaye alikuwa ndo man of the match kafanya blocks 19 ile mipira kuzuia kuna eneo la complex block, eneo la mid area, lakini ukiangalia mipira zile aerial balls ameclear mipira 18 ya juu ya zaidi mpaka mpasuka kichwa. Yani unajua jana ubongo wake umepasuka. Kichwa kimepasuka, ubongo ukaonekana. Daktari akamwambia bwana wewe toka wewe, hutaki kuendelea kucheza. Akamwambia hapana, nimetoka nyumbani, nimetumwa fedha, nimeacha familia na wazazi wananisubiri, watoto nyumbani nimetumwa hela, kuna nuka ziki nyumbani, na hapa ndio kibarua kwangu, niko tayari kufa kwa ajili ya timu yangu, niko tayari kufia kazini.
Akasema kuna nuka.
Nyumbani kuna nuka ziki, nimetumwa hela, mtoto Magomeni. Unaona zuri. Kwa hiyo akasema mimi sitoki, siwezi kutoka na wakati hawa Yanga sijawafunga. Unaona zuri. Kwa hiyo Amevuja jasho, amevuja damu, lita 3 za damu zimemiminika chini, lakini bado mwanaume ana nguvu. Akafungwa bandeji yenye mita 530, akarejea uwanjani akiwa very strong. Unaona nzuri. Baadaye ameingia akakiwasha kile, yani alipokichafua kwenye eneo la katikati, unaona alikata mawasiliano upande wa mashariki mwa Yanga na upande wa magharibi. Maana yake Yanga igaandika vipande viwili, kwa kuna Yanga anacheza nyuma na Yanga inacheza mbele. Maana yake mawasiliano ya katikati yakakatika. Unajua wakati Mwalimu Nyerere anapigana na vita vya Tanzania na Uganda, alikata mawasiliano daraja Kagera lile, mto Kagera ule. Mawasiliano Tanzania na Uganda akakata pale. Sasa Yahya Zayd jana amekata mawasiliano ya Yanga A na Yanga B, yani maana yake akawa ndo mkata umeme, yani engineering wa TANESCO aliajiriwa rasmi kwa siku ya jana. Kwa hiyo mchezo bora ambao ameonyesha jana, ana deserve kuwa man of the match. Namna ambavyo alikuwa hanga kwenye eneo la katikati, midfield area, kuzuia mipira, compactness, ile intactness ambayo tunazungumzia, yeye ameishi kwa vitendo na sio kwa maneno. Huyu ndo mwanaume toya zaidi. Aliwachukua kina Mudathir Yahaya akawatia mfukoni, akamchukua Shua Boy Babu Kaju kamweka mfuko wa nyuma, kisha yeye ndo akanaamua mpira uchezeke. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Kipre JR Junior, Kipre JR, Kipre JR Junior, Kipre JR Junior, Moutinho, Babu, Arjen Robben Babu.
Namba yake uliipata?
Nilipata account number na alishamwekea milioni 1.
Umeshaweka jambo?
Alafu angalia namna ambavyo alikuwa anafanya quick turn.
Umeweka kweli?
Kweli? Kweli. Angalia namna ambavyo alikuwa anafanya quick turn. Alikuwa akireceive mpira kwenye milioni 1 tunamtosha.
Kipre umemwekea shilingi ngapi?
Namna ambavyo alikuwa anapokea mpira ile quick turn, ana receive ball akiwa nyuma kuna back. Unaelewa zuri? Yaani kuna beki iko nyuma. Beki mwenyewe ni Maguire. Sio unajua Maguire? Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kumbe ni Maguire yule.
Maguire, Harry Maguire. Alikuwa yuko nyuma ya mgongo. Maana yake anafanya positional playing kuna eneo ambalo amesimama yeye. Maana yake brain yake nafikiria mara mbili. Aidha nifanye quick turn, ni running with the balls, ile dribbling with speed, with anticipation kuna eneo la pesi ya kushoto au ya kulia, alikuwa anaishi kwa vitendo. Aidha turn kushoto au turn kulia, yeye kote anapita. Alikuwa akipokea mpira, unasikia huko DDR anapiga kelele, anajua hatari, anafanya quick turn afu anaanza drivers. Ndio mchezaji ambaye amechezewa rafu kuliko mchezaji yote amjua wewe jana.
Hata Pacome aliyetoka nje au yao yao.
Hata Pacome yao amechezewa rafu mara 19 huyo Kipre JR. Alikuwa akishika mpira analeta hatari kwenye eneo lake. Angalia mwanaume mmoja nusu kutoka pale Zanzibar, anaishi flat namba 14 pale Michenzani. Mtoto huyu aliyezaliwa kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja pale mjini Unguja, ndio hospitali kubwa referral hospital kuliko hospitali zote pale visiwani Zanzibar. Mtoto huyu ambaye amebarikiwa na Mungu, na siku anazaliwa kwenye wodi ya wazazi kule theater, kule Reba, nasikia alizaliwa na ameshika mpira mkononi, yani wakati mpira ametoka nao tumboni kwa mama yake.
Ametoka nao wapi? Hakuna anayejua.
Maana yake he was born to play, he was born to be entertainer, he was born to entertain people. And sisi ndio people hawa ambao tunataka tu entertained. Na huyu unamzungumzia Faisal Faila Supi, miguu, kijana mwenye kipaji kikubwa, miguu iliyobarikiwa na Mungu kwenye kipaji chake.
Unamzungumzia nani hapo? Lakini si mtoto wao walimwacha yule.
Nisikilize bwana, mbona nikatisha ndugu yangu? Unaniagana mimi? Huyu anaitwa Faisal Jogino Faisal Sufi Oltin, anaitwa Odgard Martin Odgard huyo. Huyo hatari na nusu. Unaangalia namna ambavyo goli la kwanza Faisal alikamata mpira ikiwa kuna wachezaji watano. Yaani wako wachezaji watano yupo katikati. Unanielewa? Wachezaji watano yupo katikati ya mpira. Yeye brain yake, fastness brain and reaction tunazungumzia hapo. Maamuzi ya haraka na personal integrity and ability tunazungumzia hiyo. Akawa na option tatu. Aidha apige kushoto pass kwa Jibril Sillah au apige kulia katikati ingie pasi iende katikati kwa Yahya Zayd, au yeye mwenyewe apite katikati yao kama Yesu Kristo mwana wa Israeli, kisha alifumanie nyavu za Didier Diarra. Kwa hiyo yeye akaopt option moja, akapita kushoto pale, akapita kwenye eneo la kushoto, akatoa pasi kwa Kipre Junior ambaye alifanya dribbles tatu, dribble ya kwanza, dribble ya pili, akaingia kwenye eneo la katikati kwenye penalty box, akatoa bonge moja la cross au bonge moja ile utasema ni ina killer pass ambayo of which Jibril Sillah akaitumia vyema kuiconvert kwenda kwenye goli. Wow, bonge moja ya goli kafunga sana Jibril Sillah kwenye first half. Lakini ukiangalia madhara ya Faisal, madhara mengine ya Faisal, namna ambavyo build up phase ilikuwa inaanzishwa, build up phase, progression phase, consolidation phase kwenye eneo la katikati, alafu ikachukuliwa kwa Lusajo Mwaikenda, akatupa long balls, akapiga mpira mrefu kwenye pasi ya kulia, ikamkuta fundi wa mpira left footer, golden foot, Gibril Sillah kule katikati ya mstari, kama mpira hujatoka akauchukua akarudisha ndani, akaitupa mashariki mwa uwanja, watu wakagombania vichwani, ikarudishwa Mkuranga kuna lima matikiti, ikamkuta mwana Faisali, mwana wa Mungu aliyebarikiwa na Mungu, gifted player, miguu yake inasema zaidi kwa vitendo kuliko miguu yake inasema kwa vitendo kuliko maneno. Ule kwenye engo livers engo ya nyuzi 13 ambako maforward wengi wafungi, hata Mzize alikosa goli kama lile. Didier Diarra amebana kwenye bomba pale, kwenye mlingoti pale pale alipobana. Failasufi mwana wa Israeli anatundika bonge moja la goli ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungo wa sita huo. Failasufi anawafutulisha watu kwa tende na halua, mtoto aliyebarikiwa, gifted player. Unaona bonge moja la goli.
Dokta, watu wanalalamika ile ilikuwa offside na wanalia na referee maamuzi yake ya jana.
Hapana, ni waongo hao ambao wanalalamika left side, wanachezesha zile picha za motion za hata mimi sinajua kucheza na kompyuta yangu hapa, zile picha za motion zile unachezesha nini ionekane kwamba Gibril Sillah alikuwa ametangulia kabla mpira hujafika, na wakati ile ni movement. Unazuri mpira wakati unapigwa yeye alikuwa mbali, kwa mpira unakwenda enda akaukuta mpira, unaelewa, akarudisha ndani. Kwa hiyo hao ni watu ambao macho yao hawaoni, wakale karoti, wakale mawesi ya kule kwetu Kigoma, wakale chumvi pamoja na dagaa vizuri, waweze kuona vizuri. Lile goli ni goli onside goli, sio offside goli. Ni goli bora sana ambalo unaweza ukaenda kuombea mkopo benki na ukapewa bila kitambulisho.
Clear goal. Hata nikija kwako na ile goli unanikopesha hela.
Mimi ukija kwangu na ile goli mimi nakukopesha hela yote bila dhamana wala kitambulisho, na ukienda kwenye nyumba yote ya mtoto mzuri unaoa bila mahali na lile goli.
Kumbe dokta, udhamini wa timu nyingi sio shida eh?
Ni shida kwa sababu bado tunasumbua. Ni shida. Azam azaminiwa timu yote, anadhaminiwa na Bakhresa ndio mwenye timu. Kwa hiyo udhamini wa timu sita wa GSM unatuharibia soka. Unaona?
Lakini stori zake zimeisha sasa hivi hatusikii tena. Hatusikii baada ya kufungwa Yanga, hatusikii tena kusema habari ya udhamini sita.
Ndio nazungumza hapa, haitakiwi azamini vilabu sita, anatakiwa baki kwenye kilabu kimoja, atuharibia mpira. TFF, bodi ya ligi, wizara ya michezo pia waone kuna haja ya vilabu kubakia mdhamini mmoja ambaye hana vinasaba ya timu nyingine, ili kuepuka kupanga matokeo, kwa sababu hivi tunamtengenezea fulani awe akusanya pointi nyingi. Kwa mfano unaona Young Africa GSM anadhamini vilabu sita, kwa hiyo tunazungumzia pointi 42 kila msimu anakuwa na uwezo wa kukusanya pointi 42. Kwa hiyo maana yake mpira unakosa ushindani. Kwa hiyo kimsingi sio jambo la kulifumbia macho au la kuentertain, ni vyema wakarudi kwenye msingi ya soka TFF pamoja na bodi ya ligi.
Dokta, tumemaliza eh?
Bado umemaliza? Yaani siku Yanga kifungwa unanihoji kidogo yani. Siku Simba ikitandikwa unakuwa na maelezo marefu.
Ah, hamna dokta.
Uliza swali.
Ah, dokta unanionea dokta.
Uliza swali. Uliza swali.
Vipi sasa ulivyoona jana mchezo wao ule? Mchezo walivyocheza jana vile.
Nimefurahi kukutana na kakaangu. Huyu tulia kwanza, huyu ni mchumi.
Mamelodi wanamfunga kweli?
Yes, ni mchumi, lakini pia ni mwanasimba mwenzangu, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisoka, lakini professional yake ni mchumi kabobea. Sio nzuri. Bwana mchumi, tulikuwa na swali hapa tunazungumzia kwamba udhamini wa vilabu unakuwa wewe una timu ni mdhamini, unakuwa na vilabu sita unadhamini. Vinawezaje vikawa na effect ya moja kwa moja kwenye mpira wa miguu kama Tanzania bara ambako tunaona GSM amedhamini vilabu sita na bado anadhamini Yanga na vilabu vingine? Inaweza kuleta athari gani kiuchumi?
Kiuchumi.
Yeah.
Kiuchumi inaleta impact positive. Kwa sababu unajua kudhamini maana unamwaga hela.
Ndio.
Maana vilabu vyote hivi vinne ambavyo wana GSM amedhamini, ameongeza kipato kwa wachezaji na kwa klabu pia. Kwa maana inasaidia pia hata kuongeza kwenye kubalance vitabu vya klabu. Mapato na matumizi, maana hii ni moja kati ya source of income ya nini?
Yeah.
Ya nani? Ya hiyo klabu ambayo imedhaminiwa na bwana GSM.
Ndio. Kuna questions ambazo zinatoka mtaani zinasema GSM kudhamini vilabu sita. Sawa, tukatai watu kupata udhamini au vilabu vya mpira miguu kupata udhamini kwa sababu ya kutunisha misuli yao ya kifedha, kuendesha vilabu, kusajili vizuri, kuweka kambi vizuri, kulipa mishahara na kuboresha maslahi ya watendaji wake. Lakini wanasema inawezekana wadhamini wakiwa sita, mmoja kwenye vilabu sita anaweza akawa ni source ya kupanga matokeo kwamba fulani wakikutana fulani na fulani, huyu amwachie huyu kwa sababu ya faida za kibiashara. Hiyo unaizungumzaje?
Unajua hizi ni mindset za maskini za sisi huku Bongo huku. Unajua hata kwa wenzetu nadhani Dr. Mohamed, unajua unakuta mtu anamiliki labda vilabu viwili vitatu, na timu nyingine si ya jogging ya nini si michezo mbalimbali. Hii unajua mpira sasa hivi huko ni uwazi.
Mpira unacheza tunauona. Kwa masuala ya kupanga matokeo utaona kwa sababu mechi imepangwa. Nadhani kama watu wanajiandaa vizuri wanacheza mpira wa kueleweka. Wewe unani uweke mkono wako, uweke nini, watu wanakushinda tu. So maana jana bana mechi ya jana ndugu yangu. Mtu pale pale mwezi mtukufu, watu wamepata mbili, mambo yameendelea vizuri.
Sasa hayo ni mawazo ya mchumi huyu na ni mdau wa soka. Yeye amezungumzia katika positive way.
Mtaalamu.
Amezungumzia katika positive way kwamba yeye haoni shida kwenye kudhamini vilabu.
Lakini dokta unasemaje?
Mimi tulishazungumza maoni yangu pale na umeasikia. Kwa hiyo kimsingi kaka nikushukuru.
Hapo dokta.
Hatujawahi kukutana siku
Tumalize.
Ni kweli mwanangu.
nyingi sana. Siku nimefurahi kuona.
Sasa dokta, kuna na kijana mmoja hivi anaitwa Yusuf, nitakutanisha naye.
Haina shida. Mlete.
Au sio? Pamoja sana mwanangu.
Mlete kaka. Hamna noma.
Poa. Bana bro.
Karibu sana.
Akutunzie kijana eti.
Na kijana mmoja hivi nani mchambuzi mzuri tunamkuza. Unajua kuna dokta kashatoka. Kuna watu wengine nitakupa washike mkono. Umeona kuna watu ambao wanatafuta watu wakashika mkono ili waweze nini? Waweze kuonekana na kutoka yeye. Dokta mtu.
Si unamwamini huyo?
Huyu mtu. Si umeona kila Kigoma yupo, Mwanza yupo.
Mtu wa maana sana huyo.
Mtu wa maana kweli huyu. Dokta, pamoja sana mwanangu.
Kaka, nashukuru sana ndugu yangu.
Pamoja sana thi.
Kila heri.
Haya kaka. Mimi nakulaga sana
Mtu wa maana sana.
Ete.
kwa Mariamu hapa.
Nani yake si ipo?
Kama noma.
Wewe anasema huyo mtu wa maana si safi.
Nani? Dokta. Dokta mtu wa mpira. Huyu sijui ni doctor professional. Sio nani dokta mchongo. Huyu ni doctor professional. Yaani mtu kaingia darasani miaka 5. Unanielewa? Yuko ni professional doctor.
Kwa mtu wa maana.
Ni doctor wa binadamu na mpira pia. Mtu wa maana kweli.
Dokta sasa, dokta nataka uniambie kwa walivyocheza jana. Unasema nakuuliza maswali machache.
Kwa sababu Yanga kafungwa. Yaani wewe huyu huyu akoga na mkeka. Naongea paka koli nataka kuniwaka moto.
Twende kazi, twende kazi basi, twende kazi.
Twende.
Mimi nikajua umechoka eh?
Kaka mimi nimekwambia nimechoka.
Sasa si unajua mimi nacheza na sosi wangu, mimi namwangalia vipi?
Wewe kaka niko vizuri.
Kwa huko vizuri.
Niko vizuri.
Vipi sasa wale jamaa walivyocheza na ndoto yao ni kumtoa Mamelodi Sundowns kwa mpira ule wa jana.
Wanafungwa. Tena nilikuwa nafikiri labda watashinda hapa, labda wafungwe kule.
Ah bwana.
Lakini nimeona kwamba naziona kwamba watafungwa hapa, watafungwa hapa, watafungwa hapa, watafungwa na kule.
Yaani wanafungwa nje ndani.
Yes, of course, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo jana amenitumia message Rhulani Mokwena ambaye niko hata mimi duniani makocha wakubwa siwasiliana naye.
Haiwezekani bwana. Unawasiliana naye kumbe?
Mimi ni mtu wa mpira, amekuwa kuambia hapa mchumi hapa. Mimi ni doctor, ni doctor wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira brother. Mimi nawasiliana mpaka na Sir Alex Ferguson. Tashinda kuwasiliana na Rhulani Mokwena. Bro, mimi mtu mwingine kaka.
Mokwena amekuambiaje jana?
Yaani mimi nawasiliana Dr. Patrick Motsepe, nawasiliana na Sir Alex Ferguson, nawasiliana na Pep Guardiola wa Man City, nawasiliana na Gianni Infantino. Unaelewa rais wa FIFA.
Rais wa FIFA.
Nitashinda kuwasiliana na Rhulani Mokwena. Kaka mimi mtu wa mpira bro.
Mtu wa kawaida huyo.
Mimi mtu wa mpira bro.
Mtu wa maana sana huyo.
Kwa hiyo jana wakati tuko uwanja wa Taifa pale amenipigia simu Rhulani Mokwena, ananiambia, "Doctor, nimekuona uko uwanjani na mechi nimeiona. Ni mechi nzuri lakini nimefurahi namna ambavyo hawa wapinzani wameweza kuwa destroy hawa Azam na ni Yanga, na nimefurahi wameonyesha udhaifu wao mwingine ambao mimi binafsi nilikuwa siujui."
Mokwena huyo.
Mokwena kwa akaniambia usiongee chochote, nitapita pale pale. Usiongee chochote, nitapita pale pale. Kwa hiyo Rhulani Mokwena mechi ya jana alitizama kwa macho mawili, maana yake tunazungumzia two eyes looking kwa weledi kabisa, maana yake kiufundi, na alikuwa na dari anachukua notes anaangalia, lakini pia alikuwa na sports wachezaji ambao ni hatari kwa upande wake ambao wanaweza kumletea shida. Kwa alikuwa lakini kwa haraka haraka pia
Kwa haraka haraka alikwambia nani mchezaji hatari pale?
siri yangu, siri ya kambi niuze tena. Alafu akaniambia jana nilikuwa na vijana wangu 7 wako uwanjani hapo, kuna video analyst wawili walikuwepo pale,